Siku poa sana, karibu sana katika Facts Side. Utajua mambo mengi sana, lakini leo tutakuwa na facts 10 za vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Karibu sana, hii ni Real Time TV. Mfalme Sobhuza wa pili kutokea Swaziland ambaye alifariki mwaka 1982 alikuwa na wanawake 70 pamoja na watoto 210. Paka aliyefahamika kwa jina la Scarlett mwaka 1996 moto ulizuka katika eneo ambalo alikuwa anaishi yeye pamoja na watoto wake wapatao watano. Licha ya moto kuwa mkali sana na kumuunguza sehemu kubwa ya mwili wake, aliweza kuwahamisha watoto wake wote salama kutoka jengo moja kwenda jengo lingine, akikatiza katikati ya moto mara tano. Scarlett alifariki mwaka 2008. Wanaume wanaopenda kuweka mitandaoni picha zao kuliko watu wengine, kuna uwezekano mkubwa sana wa kusumbuliwa na matatizo ya akili, kwa mujibu wa tafiti kutoka chuo kikuu cha Ohio, Marekani. Katika nchi ya Tanzania, kutokuwa na nywila ama password katika simu yako ni kosa ambalo adhabu yake inaweza kuwa faini kati ya milioni 2 ama kifungo cha miezi 12 jela ama vyote kwa pamoja. Na hii ni kwa mujibu wa kanuni za maudhui ya mitandao ya mwaka 2018. Kuna mshikaji anaitwa Lawrence Ripo alienda kuiba benki. Baada ya kupewa pesa, aliendelea kubaki hapo hapo akisubiri kukamatwa na polisi, akidai kuwa ni bora aishi jela kuliko kuendelea kuishi na mke wake. Baadaye alihukumiwa kifungo cha nje cha miezi 6. Emily Letterman kutokea Uholanzi mwaka 2018 alifungua kesi akiitaka mahakama imbadilishie umri wake kutoka miaka 69 hadi miaka 49. Alidai kama kisheria mtu anaweza kubadilishiwa jina, kwa nini asiruhusiwe kubadilisha umri wake? Alidai badiliko hilo la miaka lingemwezesha kuwa kwenye mahusiano na wanawake vijana zaidi kuliko umri alionao kwa sasa. Kunguni chakula chao kikuu ni damu kutoka kwa binadamu. Wana uwezo wa kukaa zaidi ya miezi 5 bila ya kula chakula chochote kile. Lakini pia uwepo wa kunguni haina uhusiano wowote na uchafu. Wanaishi sehemu yoyote ambapo uwepo wa chakula chao ni rahisi sana kupatikana. Kuna mimea mingi sana duniani, lakini mmea unaofahamika kama Venus flytrap ni jamii ya mmea ambayo hula wadudu. Majani yake yana vinywele ambavyo mdudu akigusa tu ndani ya nusu sekunde mdudu huyo hufunikwa, na baada ya hapo hutoa sumu kali ama kemikali ambayo huanza kummeng'enya mdudu huyo taratibu na kujifungua baada ya shughuli kumalizika. Kisaikolojia, ukitaka kumtoroka mtu aliyelala bila kumshtua, unapoondoka usimwangalie kabisa usoni, kwani ukimwangalia usoni kuna uwezekano mkubwa sana ya mtu huyo kuweza kuamka. Nchi ya Ujerumani, Australia pamoja na Mexico, sio kosa kisheria kutoroka gerezani. Kosa ni endapo utaharibu ama kuondoka na mali za gerezani. Ebana, shukrani sana. Hiyo ni Facts Side. Kila siku utakuwa ni mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali. Kila siku nitakuwa nakudondoshea facts 10 kubwa ambazo ulikuwa uzifahamu. Enjoy. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ni fact gani ambayo umeipenda zaidi katika facts 10 ambazo nimeweza kuletea siku ya leo? Enjoy. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.